Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tunajua kwamba Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, amekuja parokiani mara ya kwanza akiwa askofu. Hapo zamani alikuwa paroko jirani yetu katika dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis. Sasa leo amekuja kiaskofu, ni askofu. Kila mmoja aseme askofu. Haya, tumkaribishe tena kwa makofi mengi sana. Baba, karibu sana. Jana nilipata ujumbe mmoja kwamba viongozi wamefurahi na waamini wamefurahi, amekuja kwetu Baba Askofu Stefano Musomba kuanza Kwaresma. Baraka iliyoje wanaparokia wote wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kumpokea ugeni huyu mkubwa kwa njia ya baba wetu mpendwa Askofu Stefano Musomba. Basi kwa upendo huo, kujumuisha maneno yote ya wanaparokia, ni muombe Baba Mwenyekiti wa halmashauri ya parokia atupatie maneno ya pongezi, na baada ya hapo kamati nzima ya parokia, halmashauri ya walei, kamati tendaji waje kumvalisha taji Baba Askofu, kumpongeza. Baada ya maneno machache, basi Baba Mtuya ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia atakuja mbele ya altare kumvalisha Baba Askofu taji la pongezi. Na baada ya hapo, ndugu zangu, ni giza lakini ni heri tumemwona Baba Askofu mpya Mashamba Baba Askofu Stefano Musomba. Basi pongezi yetu ni kumtakia heri, kumshika mkono, pamoja na pongezi kumwombea. Hayo tutafanya baadaye, na naomba sana viongozi wa liturujia, wasimamizi wajiandae pia sehemu zote 6, 7, basi watu watainuka na wataweka pongezi ya baba katika masanduku baadaye. Naomba mjiandae kwa sababu ni muda umeenda, ni giza, lakini mjiandae unaposikia maneno ya pongezi, na yote tunafanya kwa dakika chache. Karibu Baba Mwenyekiti.
Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Vivian Menendez, Dekano wa Dekania Mtakatifu Agustino na paroko wa parokia yetu ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Mbezi Mwisho, waheshimiwa masista, makatekista, viongozi wa halmashauri na taifa lote la Mungu kwa ujumla wetu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii adimu kumshukuru sana Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa tukio hili muhimu na la kipekee kwetu Wanateresia. Kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwa parokia hii, leo tumeadhimisha ibada ya misa takatifu ya Jumatano ya Majivu pamoja na Baba Askofu. Pili, tunakushukuru sana wewe mwenyewe Baba Askofu Musomba kwa kuchagua kuja kwetu kwa mara ya kwanza kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Baba, tunasema asante sana na karibu sana Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Zaidi ya kukushukuru, pia nitumie nafasi hii adhimu kukupongeza sana kwa kuteuliwa kwako kuwa askofu. Sisi Wanateresia tunakutakia utume mwema na pia tunakuahidi kukuombea kupitia sala zetu katika kutumikia nafasi hii kubwa ya kichungaji, na tunasema Mungu akubariki sana. Nikushukuru sana pia Baba Paroko, Baba Vivian, kwa kukubali kumpokea Baba Askofu bila kigugumizi pale uliposikia juu ya ujio wake hapa parokiani kwetu. Basi na sisi Wanateresia tunakushukuru sana pia Baba Paroko, na tunasema Mungu akubariki sana. Nitakuwa mpungufu wa fadhila kama sitowashukuru waamini wa parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kwa kuja kwa wingi katika adhimisho la ibada hii ya misa takatifu. Hakika mmeipa umuhimu wa kipekee. Najua kuna baadhi yetu mlihudhuria ibada ya misa ya majivu ya asubuhi, lakini kwa sababu ya ukarimu wetu kwa ujio wa Baba Askofu mmekuja tena jioni ya leo. Pia naamini kuna wageni kutoka parokia za jirani Na wale ambao sio Wakatoliki wamekuja kushiriki ibada ya misa takatifu nasi. Wote kwa umoja wetu tunawashukuru sana, na Mungu awarudishie baraka nyingi sawasawa na ukarimu wenu. Baba Askofu, tunaamini kuwa huu sio mwanzo wa wewe kuendelea kuja hapa parokiani au mwisho, kwa kuwa tuna matukio mengi na tumesikia habari zako sehemu mbalimbali ambazo umekwenda kwa mialiko rasmi juu ya umahiri wako kwenye mahubiri na umahiri wako katika kuhamasisha shughuli za ujenzi. Sisi Wanateresia tupo kwenye hatua za mwanzo kabisa za mchakato wa ujenzi wa jengo kuu la kanisa. Hivyo Baba, tukikuhitaji kwa ajili ya hamasa, tunaomba usisite kufika hapa parokiani. Mhashamu Baba Askofu, kwa kweli hatuna maneno mengi na mazuri ya kuongea zaidi ya kukuombea kwa Mungu akuongoze katika majukumu yako na utume wako huo. Mwisho, niwatakie waamini wote wa Teresia na wote tulioshiriki katika misa hii Kwaresima njema, na kuwaomba Kwaresima hii iwe tofauti kwa kila mmoja wetu. Tusifanye Kwaresima kama ilivyo mazoea, tumrudie Mungu kweli kweli na tulalue mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nakushukuru Baba Ephraim Mtuya, mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, kwa maneno ya pongezi kwa Baba Askofu Stefano Musomba. Basi nimwombe Baba Askofu Musomba ujonge mbele ya altare. Naomba kamati nzima ya parokia kwa niaba ya waamini wote basi wamvalishe taji la pongezi na pia zawadi ya kiparokia. Baba ametoka mbali, tulikuwa majirani, sasa ni askofu, si mchezo. Makofi mengi kwake. Basi tunakushukuru sana, tunashukuru kama tendaji kwa kumpa baba bahasha pia. Na sasa Baba Askofu urudi ukae, ungependa kusimama sawa, watu wako wengi. Kwa hiyo naomba kama nilivyotangaza, tuje hapa mbele sasa na tunatoa, tungeweza kushika mkono kila mmoja, lakini kwa sababu ya muda basi askofu amekaa hapa, walau mpe pongezi. Unaweka chochote kile katika masanduku hayo hapa mbele ya altare, kule nje wasimamizi, naomba zoezi lifanyike kwa ufanisi na twende tushike mkono na baba askofu, maana kwamba tunaweka kilichoniona katika masanduku hayo. Karibuni, karibuni, karibuni. Zoezi lifanyike haraka haraka hapo nje pia, sehemu zote ambapo walikomunika tutakuja kwa mtindo ule ule. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa ya pekee kumshukuru kila mmoja, wanakwaya, makatekista, watumishi wa altare, watangaza neno, pamoja na masista ambao wametoka kutoka nje ya parokia kutuhudumia, masista wa Santa Ana na Sista Teresia wa Avila amekuja na baba askofu. Mama usimame upingie mkono, makofi matatu kwake. Karibu sana sista, karibu. Na wote kwa ujumla basi tuwashukuru kwa makofi matatu. Wote wasimamizi wa liturujia pia wamefanya vizuri. Basi